Jina langu ninaitwa Mchungaji Sevilwe Msialiha, kaimu katibu mkuu wa Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Kusini Magharibi. Jimbo letu la Kusini Magharibi limeandaa ibada maalum ya kumshukuru Mungu na kumwaga Mchungaji Asulumenie Dickson Mwahalende ambaye ni makamu mwenyekiti wa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi. Ibada hiyo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2025 katika ushirika wetu wa Bethlehem. Ibada itaanza saa 1:30 asubuhi. Ingawa tunaziomba kwaya zote ziwahi mapema zifike pale saa 1 asubuhi ili ibada inapoanza saa 1:30 wawe tayari wako pale wanaendelea na sifa. Tunapenda kuwakaribisha sana Wakristo wote wa madhehebu yote na watu wote kwa ajili ya ibada hiyo. Tushiriki kwa pamoja kumwaga mtumishi wa Mungu makamu mwenyekiti Mchungaji Asulumenie Mwahalende. Na ibada hiyo tunaamini kwamba itakuwa ni ibada njema, ibada yenye baraka, kwa kuwa pia tutakuwa na wageni wengi toka madhehebu mbalimbali tunaoshirikiana nayo, maaskofu, wachungaji na kwaya mbalimbali pia zitakuwepo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wote kuhudhuria ibada hiyo. Asante. Utaratibu kushiriki wa Kristo pale kuna kama nilivyosema awali, jengo letu ni kubwa, linaweza kupokea au wanaweza kupata nafasi ya kukaa wengi zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha Wakristo wote, nafasi itakuwepo na tumeandaa vizuri. Kuna wengine watakaa pale ndani, lakini pia hata nje tumeandaa matenti na hata viti vya kukaa. Kwa hiyo tumejiandaa na tumejipanga vizuri kwa ibada hiyo. Kwa Kristo hatuna vazi maalum, wavae tu vizuri anavyoona yeye, ila kwa wachungaji tuna vazi letu la kichungaji na hilo tayari tumeshawaandaa wachungaji wote. Lakini pia tuna redio yetu Baraka FM itakuwepo na itarusha matangazo haya.
Okay.
Nashukuru kwa swali hilo. Ni kweli kuna kwaya ambazo tumezialika kutoka katika wilaya zetu, lakini pia kuna kwaya za wenyeji. Tunaamini ya kwamba wote watapata nafasi ya kumsifu Mungu kwa nyimbo zao.
Okay.
Wito wangu ni kuwaomba wote tushiriki kwa pamoja, wasikose kuhudhuria ibada hiyo. Tunawakaribisha sana sana.
Sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.